Sana. Sio lazima nikuwe chochote katika hii Jamhuri ya Kenya, na mimi ningesikiza vile rais alikuwa ananiambia nijiuzuru, because alikuwa ameniambia wewe jiuzuru, nikupatie bilioni 2 uende nyumbani, uende upumzike, fanye mambo yako, ukuwe na security, ukuwe na mshahara na unaweza simama siku nyingine. Sasa nikajiuliza, yule anakupangia mabaya anaweza kukupatia suluhisho ya vile utaishi? Ukiona ile mtu anakupangia mabaya, ile barabara anakuambia uende, unaenda opposite. Kwa hivyo mimi sijipendi. Hata wabunge ya kwangu wengi sana wale wananiunga mkono walikuja kuniona kuniambia, wewe jiuzuru ndio ukue upate nafasi ya kusimama. Nikasema hiyo ni kujipenda, sio lazima mimi nisimame, sio lazima niongoze. Mimi lazima nijitolee, nitetee Wakenya na ukweli ujulikane. Na si ati lazima mimi ndio nikuwe kiongozi wa Kenya. Wengine iko watu wengi sana ya kuongoza. Mimi nitakuwa kwa ile timu itafanya, lakini hakuna mtu amenikataza kusimama. Mimi niko na kesi kotini inaendelea. Uhuru Kenyatta na Ruto walisimama wakiwa na kesi kwa Hague. Katiba ya Kenya iko wazi ya kwamba kama ungali uko na mambo kotini, right yako ya kupigania kiti hawezi ondolewa. Kwa hivyo mimi nikitaka kusimama nitasimama, lakini hiyo haina haja saa hii. Ile kitu ya maana sana ni vile tutapanga hii Kenya na wengine ndio tuweze kuwapata uongozi bora. So ikafika pahali sasa ikakuwa rais ameona pia hawezi fanya kazi na mimi, na mimi nauliza maswali mengi, mimi natetea wananchi, mimi nakashifu mambo ya ufisadi, mimi nasema wananchi wasikizwe. Ndio sasa akaamua kunifukuza, akatoa pesa mamilioni, wabunge wote wakapatiwa kila mtu 500,000 wanifukuze, senators wakapewa 10 million kila mmoja, na hayo yote Wakenya wanajua, lakini hiyo haina haja sasa. Ile kitu ya maana sasa ni kuangalia mbele, kwa sababu hatuwezi lalamika ile ambayo ilifanyika. Maji ikimwagika hayazoeleki, na sisi hatuna na haja na hiyo sasa.
You know, it's pretty funny. The same spirit that was operating in Judas was operating in parliament that day. For Judas, he was given 30 pieces of silver. If what Gachagua is saying is anything to go by, for members of parliament, they were given 500,000, and for senators, 10 million. Let me ask you, if you are a senator and you are given 10 million shillings, what would you do? Okay. Impeached former Deputy President Rigathi Gachagua is on a charm offensive of the Western Kenya in a bid to ensure President William Ruto becomes a first-term president as he promised. The former DP was speaking at the Mulembe Nation through local radio stations, urging them to unite as a voting bloc. Gachagua went ahead to say the prophecy of the late Elijah Masinde on the leadership of the Luhya community coming from the Lakeside region may come true in 2027 if they rally behind a different candidate.
Nyinyi mmepata nini watu wa Western kwa hiyo broad based? Oparanya amekuja amebadilisha Ababu. Zero sum game. There's nothing you gained. What did you gain? Changing one person with another. Huyu ni wa Busia, huyu ni wa Kakamega. There is nothing for Mulembe Nation. The person aligain ni Raila kwa sababu alileta watu wangu nao kwa serikali. Nyinyi mlipoteza, you changed one for one. Okay, hiyo mlichezewa. Mulembe Nation inaweza kupata nafasi ya kuchukua ufalme wa Kenya, lakini itategemea vile Mulembe itajipanga, kwa sababu hii urais wa Kenya huwezi chukua tu namna hivyo. Lazima Mulembe Nation mkubaliane, muungane, muongee sauti moja, kwa sababu hapo mbeleni mnapiganga kura karibu mara tatu. Kura yenu haisaidii Mulembe Nation kwa sababu mnagawagawa. Wengine wanapatia Raila Odinga, wengine wanapatia Musalia, wengine wanapeana huko, inakuwa haina maana. Nyinyi mko katika kura karibu milioni 5, namba 2 ndani ya Kenya, lakini ukiangalia vile serikali imepangwa hamuko hata namba 5. Ile mpangilio ya serikali haifuatani na wingi wenu na kura zenu, na ndio mimi nilikuwa natetea nyinyi Wabunge wenu wakadanganywa wakanipiga ati mimi ni mkabila. Nikiongea hii mambo ya shares, mimi nilikuwa natetea watu yangu kwa sababu kuna yale tulikuwa tumesikizana na rais ameanza kuruka. Lakini mimi nilikuwa nakuwa mkali sana. Ndio nikapata mawaziri karibu 8, ma PS karibu 15. Wetangula na Musalia waliandika mkataba na rais na iko hapa ya kwamba mtapata 30% ya serikali. Hamjapata.
Well, at the same time, President William Ruto, during his tour of the northern Kenya, specifically in Mandera, called on Kenyans not to listen to leaders who have not planned for the country. The verbal remarks, seemingly targeted at his former friend turned foe Rigathi Gachagua, came as a response to Gachagua's push to have Ruto be a one-term president. Ruto's four-day working tour of northeastern region began on Tuesday, a few kilometers from the location where suspected Al-Shabaab militants reportedly intercepted a vehicle ferrying five chiefs who were on official duty traveling to Elwak town in Mandera County to prepare the ground for his visit. The chiefs were abducted.
Na mimi nataka niwahakikishie wale wanajaribu kutugawanya, they will fail and they will fail miserably. Mara wanataka kutugawanya kwa misingi ya kabila, mara wanataka kutugawanya sijui nani wa bara, nani wa pwani, mara wanataka kutugawanya nani wa mlima, nani wa bonde, mara wanataka kutugawanya nani ako na payslip, nani hana payslip. Hawa watu mimi nawaambia, they have no plan, they have no agenda, they have no ideas, they are leaderless, they have no plan for this country. And I want to promise you that they will not succeed to divide our nation because they have no plan, they want to concentrate on dividing the nation and they will fail. Tuko pamoja jameni? Mnataka Northern Kenya ibaguliwe na watu wengine? Si sisi ni Wakenya wote, sawa sawa na Wakenya wengine. That is what is going to happen under my administration, and it is my responsibility to ensure it happens.
Now, in a couple of minutes, we'll be looking at the newspapers. But first, the chairman of the Budget and Appropriation Committee in the National Assembly, who's also the Member of Parliament for Kiharu constituency, Ndindi Nyoro, has urged politicians to reduce political rhetoric and focus on nation building through various development projects in the region. Speaking in Kiharu constituency at the launch of a hall at Mbiri Primary School, Ndindi Nyoro requested leaders to avoid being overly involved in politics at the expense of development initiatives. The budget chairman also emphasized the importance of politicians collaborating with their colleagues in similar positions to enhance service delivery to the public.
Mimi vile Mungu amenipea nafasi ya kuongoza, nimeona ni vizuri hata tukiongoza nikumbuke wale wametangulia hapo mbeleni kama ma MP wa Kiharu, na ndio tumeona ile mijengo tunafanya kubwa kwa legacy ya wale viongozi wamekuwa hapo mbeleni. Tutaziita majina ya hao viongozi ndio tusiwasahau, kwa sababu walifanya kazi mzuri sana. Na ndio tumesema hall ile tunajenga pale Kimathi Secondary School tutaiita the Faris Wachira Hall. Alikuwa mbunge wa Kiharu hapo awali, nadhani Kiharu ikiwa Bili, wakati ilikuwa inaitwa Bili. Pia tuko na hall tunajenga pale Weithaga Secondary School, na matarajio yetu ni ikuwe inaitwa the Kebi Gitura Multipurpose Hall, kwa sababu alikuwa mbunge wetu hapa Kiharu. Tunajenga TVET kubwa pale Wagward ambayo tunaita Kenneth Matiba Technical and Training Institute. Na pia tunajenga pale Merira, tunajenga hall ya secondary ambayo tutaita BC Muturi Multipurpose Hall. Hata Mheshimiwa Kang'ata ambaye amekuwa MP wetu hapo awali, tutajadiliana na yeye tuone angetaka gani, kwa sababu pia yeye amekuwa mbunge hapa Kiharu.
We have already given out textbooks even for grade 9 at a ratio of 1:1. And where it is not 1:1, it is because of the data that was given by the schools, because we use the NEMIS data to give out those textbooks. So each learner ako na kitabu, ako na textbook, si ndio?
Alafu, because we are very lucky, our mheshimiwa pia has partnered with us, and we really do appreciate. It is only in this Kiharu, Murang'a East and Kahuro, where we have primary schools all tiled. Kweli ama uongo? Tunatembelea kwa tiles. Mwanafunzi sasa akishasafisha class, wanaweza acha viatu nje wasichafue na matope. And we really do appreciate that.
Remember, in a couple of minutes, we'll be looking at a very important mindset, a mindset that controls the way you relate to people. This being the month of February, people say it's the month of love. Naongea kama Mluhya, months. It's the month of love. By the way, I'm a February baby. Eh? I'm a February baby. So you know. Mm-hmm. By the way, Alan, tafutie maji. Leo I'm shrubbing. Zinatoka in ni kama tsunami. Anyway, let's take a look at the newspapers. The Nation, Daily Nation has the headline screaming, Trump's U.S. aid freeze to leave 35,000 jobs. 35,000 people jobless. Thousands of employees of United States government-funded health projects and other programs in the country are staring at mass layoffs following President Donald Trump's order freezing aid, with the reality of the suspension starting to hit home as more than 2,000 workers have been sent on unpaid leave starting this week. Ruto's aide fight back in suit over spying software. Inside new demands for pay rise by Varsity Dons. And then we'll bring back abducted chiefs alive, Ruto says. And police boss say action being taken against Ethiopian insurgents. The National Police has said it is looking into the influx of militia groups and suspected terrorists on the Kenya-Ethiopia border. Deputy Inspector General Administration Police Service Gilbert Masengeli says the operation seeks to flush out foreigners terrorizing Kenyans in the area. So peleke hawa polisi wana abduct watu. That will be a good place to abduct those terrorists, right? Trump's aid freeze, mass layoffs. Kiraitu Kivuti now Ruto's trump cards against Muturi. Weh. Politics. Queries as Waititu takes over political party linked to KK, Kenya Kwanza. Ex-Kiambu governor named new leader of outfit. Hey, baze. Outfits. Outfits. Sema, repeat after me, Fred. Outfit, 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 outfit. Yes. Ex-Kiambu governor named new leader of outfit, formerly of KICC Chair Nyakera, in realignments ahead of 2027 general election. And then we have the back page, Ruto aides fight back in 292 million spy software. The Star newspaper rushed to register new parties for 2027 race. Hundreds of proposed names reserved at Office of Registrar of Political Parties. Ruto begins 4-day tour of northern Kenya. And then there's a singing activist documents Dandora outrages smooth relations with cops. I call Benny Hinn for tax miracles. Oh. Abducted chiefs Elders now sent to Somalia to negotiate. Mad rush to register new parties for 2027. Then we have the Star newspaper, the back page, Mehek's roadmap, Gor Mahia head coach unveils his vision as season gathers pace. And then the Standard, DCI morgue cover-up. In spite of fingerprints identification being relatively easy, an easy forensic tool, police officers often look the other way on extrajudicial killing, which has seen the number of unidentified bodies surging in city mortuaries. This is so sad. Security boxes. Read the Standard. That should be an interesting read. Security forces make contact with abducted Mandera chiefs. Raila AUC chair bid backed by 28 nations, campaign secretariat now says. Ruto ends ID vetting to open passport office in Hey. The Standard back, winners and losers from EPL transfer window. Get your newspaper, buy a copy, and you see how this go. Let's take a short break. When we come back, we have a conversation on the mindset that is powerful for relationships.